Hakuna aliyewahi kumpenda Mungu aliishi maskini duniani, never.
No one has ever loved God and been poor in this world.
Wangapi mmeamini hicho kitu?
How many of you believe that thing?
Narudia, hakuna mtu aliyempenda Mungu
No one has ever loved God,
kisawasawa
loved God properly, the right way,
akaishi maskini.
and they've remained poor.
No, hakuna, sijawahi ona.
It's never happened. I've never seen.
Kama yupo
If they're there,
amemiss location.
they're missing the right location.
Kama yupo amemiss location.
If they're there, they're missing the right location.
Sasa hapa nimesema hivi, faida ya nne, Mungu Keti.
So the fourth benefit, God
atakurithisha nchi,
will make you inherit land,
mali na utajiri,
wealth and richness,
endapo utadumu kuiandama madhabahu kwa moyo safi.
As long as you keep chasing the altar, as long as you keep presenting yourself in front of the altar with a clean heart.
Moyo wako udumu kuwa safi.
Your heart needs to stay pure.
Ukiambiwa kutoa, unatoa kwa moyo safi.
Your heart needs to remain pure.
Ngoja kidogo niongee neno, sio kwa sababu natoa kwa sababu naelewa au napenda. No, ni kwa sababu moyo wangu uko
Because I give because my heart is pure.
Sio kwa sababu napenda.
Not because I love giving, but because my heart is pure.
Sometimes kutoa sio kitu rahisi.
Sometimes giving is not an easy thing.
Sio rahisi. Hata niulize mimi nitakwambia.
It's not an easy thing.
Mimi ni general katika kutoa. Nimetoa na kutoa na kutoa na kutoa na kutoa.
I am a general at giving. I have given and given and given and given.
Na naelewa sio rahisi.
And I understand that it's not easy.
Lakini unatoa sio kwa sababu ni kitu unaweza
But you don't give because it's something that you can do
au ni utaratibu rahisi tu wa kutoa.
or because it's an easy thing to do.
No.
No.
Au kwa sababu napenda kutoa,
Or because I love giving,
lakini natoa kwa ufahamu,
but I give with understanding,
kwa kujua kwamba na deposit kwenye akaunti yangu.
knowing that I'm depositing in my account.